Yes, bwana, leo kwenye uzinduzi wa earpods mpya za Oraimo tuko na influencer anaitwa DJ Sinyorita, moja kati ya ma DJs wakali hapa Bongo, female DJs, international DJs. Siku nyingi sio mtu sana kutokea, na akitokea natokea kwenye mambo muhimu sana. Mambo vipi?
Poa, habari?
Fresh, uko poa?
Yeah, niko poa.
Umepoa? Umepoa bwana.
Yeah, kama unavyoniona nimepoa, niko vizuri nini.
Mwaka 2023 umeanza vizuri na vibunda fulani hivi, maokoto kama yote. Oraimo leo imekuwa influencer wa Oraimo. Nataka nifahamu chochote unachokifahamu kuhusiana na hizi earpods mpya, lakini pia why umechagua kuwa hivyo, kwa sababu ni brand kubwa na issue hii nzima inahusiana na muziki. Na wewe muziki ndio kazi yako inakupa kula hapa mjini. Nini ambacho umekiona kiko unique ukasema okay fine, acha nibebe haya majukumu ya kuiwakilisha popote pale ambapo naenda?
Oh, well, kama ukifuatilia mtandao wangu wa kijamii Instagram, last week nilikuwa niko Moshi kwenye kazi zangu na nilikuwa na panga panga playlist, nikapata changamoto ya earpods. Yani kitu gani ambacho naweza nikavaa nikapanga playlist yangu kwa uzuri, na nikapost kuomba mashabiki zangu wanisaidie kunitag ni earpods gani ambayo itanifaa kwa kazi zangu, na comments zilikuwa ni nyingi sana, ila nikapata comment kupitia Oraimo na nikaangalia kupitia page yao, nikagundua kwamba ni kitu ambacho ninaweza nikajaribu. Wakanitumia message, tukawasiliana, wakanipatia earpods zao, nikajaribu kuzitumia, kuzivaa, and I was like wow, hii ndio kitu ambayo ninahitaji. Yeah, ni kitu ambacho nahitaji kwa sababu ukivaa tu kwanza, kama ambavyo ulikuwa unanielezea hapo, zina mdundo mkali, sauti ndio usiseme, ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Yeah.
Sawa, hivi ni vitu gani ambavyo Sinyorita unavizingatia sana kabla kukubali kubeba majukumu ya kampuni husika, kama leo hii ambavyo Oraimo amekifanya kwako?
Nazingatia ubora. Ubora ndio kitu ambacho nakizingatia kuliko kitu chochote, na Oraimo wamethibitisha hilo. Yeah.
Mambo ya ubora.
Ubora ni ubora, upo wa hali ya juu. Yes.
Sawa, tukiachana na Oraimo kidogo, wewe ni moja kati ya ma DJs nakasema kwamba sio watu wa show off sana mitandaoni na nini. Hivi lifestyle yako Sinyorita ni kitu ambacho huwezi kwenda na zile trendi za kikikiki hapa mjini na ni kitu gani ambacho kimekushawishi kuwa katika lifestyle hii ambayo uko nayo kwa sasa hivi?
Hamna kitu ambacho kimenishawishi, that's me. Huyo ni mimi, mimi ndo niko hivyo. Yes.
Kuna namna moja ama nyingine, ama mtu labda unaweza kuna management sawa. Tumezoea kuona watu kuna issue nzima ya trend na vitu kama hivyo. Management hajawahi kushawishi bwana Sinyorita, bwana tumepoa sana, hebu tufanye jambo kidogo, mji kidogo tikisike, tutikise mji kidogo.
Hayo sio mambo yangu. Alafu hata nikifikiria mimi mwenyewe kama naweza kujikita huko, sioni kama ni kitu ambacho kinaenda na kudumu. Unajua una trend leo, alafu kesho yake hauna kitu kingine tena cha kukuweka mjini. Kwa hiyo utakuwa unaishi kwa ajili ya trend tu. Sasa mimi sitaki hicho kitu, nataka niwe mimi mwenyewe. Na kama unavyoona sina trend, lakini nipo.
Mtu anaweza akasema au pengine familia inamfanya Sinyorita aishi maisha haya, labda shemela.
Familia ya kwamba hamna kitu kama hicho, ni mimi mwenyewe. Yeah.
Sawa, nice. Hivi kazi yako ambayo unaifanya na kufanya utoke sana usiku eh? Unatoka sana usiku kwenda sehemu mbalimbali mikoani, ruti nyingi sana. Sinyorita, hivi una maintain vipi na kuwa mama?
Alokuambia mimi ni mama nani?
Mashabiki zako wana tabia mbaya hawa, wanakusingizia wewe. Wanakusingizia?
No comment, siwezi kuliongelea hilo.
Sinyorita.
Yeah, siwezi kuliongelea hilo, lakini maisha yangu ya kazi na maisha yangu ya nyumbani yanatofautiana na ana balance.
Unajua maana ukiwa kushakuwa star ni mali ya umma, mashabiki wanapenda kufuatilia kila kitu. Maana sio star, watu watakujua unaishi wapi, unavaa nini. Yaani watu wanapenda, watu wamekupenda Sinyorita. Ndio maana mtu anaweza kaa nyumbani akasema kwamba kuna wengine anakuambia kwamba mimi kazi yangu naifanya niruhusu kuwa na mtoto ama kuwa na familia. Mfano kama Beyonce, watu wakasema kwamba muziki huwezi kufanya muziki alafu kuwa na familia, lakini Beyonce ana watoto, lakini maisha yake yanaenda na muziki wake unaenda. The same kwa wewe. Ndio maana kujaribu kwamba kuna mtu anaweza kaogopa, ni msichana mwenzako anaogopa kuwa na familia kwa sababu ya kazi ya DJ anayoifanya, lakini kumbe Sinyorita umefanikiwa kwenye hilo kutokana na maneno lakini ya mtaani kwamba Sinyorita ana mtoto hapa mjini jamani.
Okay, mimi kazi yangu hainizuii kudeal na issue yote ya kifamilia. Naweza nikawa mama na naweza kuwa DJ kama Mungu akinijalia. Lakini kazi yangu hainizuii, haiwezi kunizuia kwa sababu na majukumu mengine ni dada, nategemewa.
na familia, kwa hiyo naweza kuishi
Kwa hiyo Sinyorita, ninong'oneze mimi, Sinyorita sio mama.
kwamba
Ona uncle.
no comment.
Haya poa basi. Nashukuru sana kwa time yako.
Yes, no comment. Yes.
Basi sawa, no comment tumejua. Kwenye no comment kuna lingine. Labda sisi lingine unataka kuongeza?
No, labda kuelekea tu siku ya wanawake duniani, na yeye inaonekana ni mpambanaji, lakini pia ni malkia wa nguvu. Ana lipi la kusema kwa wanamama, lakini wanadada wote ambao wanapambana na wanataka kuwa kama yeye?
Sema muongeza hapo kama mama kama nani.
Kama dada, kama mwanamke, kuelekea msimu wa wanawake huu mwezi wa tatu, kama unavyoona sasa hivi wanawake wameamka sana. Hawachagui kazi, tunafanya kazi, tunapiga kazi. Ambacho mwanaume anafanya hata sisi tunafanya pia. Kwa hiyo nakwambia wewe mtoto wa kike popote ulipo, usichague kazi, fanya kazi, jitume, kwa sababu cha kwako ndo kizuri na ndo kitamu zaidi kuliko cha kupewa.
Nashukuru sana.
Asante.
Tajiri mmoja wa Oraimo.
Mimi, asante.
Kwa majina naitwa Eric Libaba, ni Oraimo Company Manager wa Tanzania nzima. Oraimo kwanza ni kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji na uuzaji wa vifaa vya simu. Tuna vifaa vya aina mbalimbali kama charger, earphone, power bank na smartwatch, na sasa hivi tunaenda kwenye home appliance. Kwa hiyo tuko vizuri na bidhaa zetu ziko quality, zina warrant, kwa hiyo hatuna hofu na wateja wetu. Ila kwa siku ya leo tumekuja specific kwa kuitambulisha bidhaa yetu mpya ambayo inaitwa OEB E105D, ambayo hii ni FreePod 4 kwa jina lake lingine. Tumekuja kukidhi haja ya wateja kwa sababu kuna demand kubwa ya pods sokoni, ila hawajapata pod ambayo inaweza kuwakidhi haja zao wale watumiaji. Kwa hiyo kama Oraimo, kutokana na sisi ni brand kubwa, tumeamua kuleta hiyo pod ambayo inaitwa FreePod 4 sokoni. Hii pod ni mzuri, ina sifa mbalimbali, ila sifa yake kubwa kwanza, ukiangalia ile kesi yake iko slide. Unaona, kwa mfano hii hapa ninayo ambayo una slide. Ukislide unatoa, then inakuwa connected. Alafu pia ukiconnect kwa mara ya kwanza, kwa siku nyingine ambayo unataka kuitumia inakuwa automatically inakuwa inajiconnect yenyewe. Sifa yake nyingine, hii pod ina environmental noise cancellation, pure and active environmental noise cancellation. Maana yake nini? Kwa mfano, huko katika mazingira yenye kelele, unatumia ile pod, haiwezi kugather mazingira ya sauti ya nje na ile sauti ambayo unaisikia. Kwa hiyo inakuwa iko active. Kwa hiyo unasikiza mziki wako bass vizuri, kama unaongea na simu unasikiza simu vizuri, haiwezi kuathiri mazingira yoyote na mtumiaji. Pia inakaa na chaji ambayo iko active sana, chaji yake inakaa zaidi ya masaa 35 unaweza ukaitumia. Unaona? Kwa hiyo kwa ukiconvert kwa siku unaweza ukatumia zaidi ya siku kadhaa. Unaona? Pia sifa yake nyingine kubwa inakuwa na Oraimo sound, tunaita Oraimo sound. Oraimo sound maana yake nini? Yaani inakuwa ina pure bass. Oraimo tuna kitu na active sound ambayo tunatengeneza kwenye pod zetu, ila hii tumeipa kiwango cha juu zaidi kwenye ile active sound ya Oraimo. Kitu kingine kikubwa kwamba hizi podi, ukiachana na podi zingine, hii podi tuna warranty ya mwaka mmoja, active warranty ya nini? Mwaka mmoja. Kwa hiyo endapo itakusumbua au itaharibika kwa namna yoyote, tuna ofisi yetu maalum kwa ajili ya kubadilisha hizi podi ambayo inaitwa Oraimo, inaitwa Karekea. Iko pale inatazamana na kituo cha Msimbazi pale Kariakoo. Pale ukienda kama imezingua podi yako, unapewa podi mpya, unabadilishiwa. Hiyo ndo sifa yake kubwa ya hii podi. Inapatikana wapi? Kwa sasa hivi maduka yote ambayo yanasambaza bidhaa za Oraimo unaipata, mikoa yote inapatikana hii podi. Kwa hiyo wateja wetu tunawakaribisha waje kuenjoy good music, good sound na waendelee kutumia bidhaa zetu. Asanteni.
So sasa hivi inapatikana wapi na wapi hii pod?
Sasa hivi inapatikana maduka yote Tanzania, maduka yote Tanzania na mikoa yote Tanzania tayari tushafika, kwa sababu kule tuna mawakala wetu nao washaichukua kwa wingi na mwitikio wake ni mzuri. Kwa hiyo ndio maana leo tumepaka tunakuja kuilaunch, na maana kote inajulikana na kote ipo.